الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. يقول المؤلف رحمه الله:
وفيه تعليقا عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: أحب الدين إلى الله الحنيفية السمحة. في البخاري تعليقا kutokana na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba Mtume anasema ahabbu dini ila Allah alhanifiyatu samha, dini anayoipenda zaidi Allah ni hii dini ya Uislamu, mila ya Ibrahim iliyo nyepesi. Ahabbu dini ila Allah alhanifiyatu samha, dini anayoipenda sana Allah ni hii mila ya Ibrahim iliyo nyepesi. Yaqulu Sheikh Al-Fawzan hafidhahu Allah, qawluhu wa fihi ay fi sahih al-Bukhari, fi sahih al-Bukhari ta'liqan. Qala al-mu'allaq huwa alladhi yadhkuruhu al-Bukhari biduni sanadin, ni athar, ni hadithi ambayo al-Imam al-Bukhari anaitaja bila kutaja sanadi yake, ndiyo alhadithu almuallaq. Alhadithu almuallaq qala huwa alladhi yadhkuruhu al-Bukhari biduni sanad, ni hadithi anayoitaja aliyoitaja Imamu al-Bukhari bila kutaja sanadi yake. Wa huwa ala qismain, na hadithi muallaq iko katika sehemu mbili. Muallaqun majzumun bihi ay ala sabili aljazm, kuna muallaq ambayo iko kwa njia ya jazm, yani kukata kabisa na uhakika kabisa. Wa muallaqun ghairu majzumin bihi, na kuna muallaq ambayo haiko katika njia ya uhakika. وقد حصر الإمام ابن حجر رحمه الله المعلقات في البخاري وذكر أسانيدها في كتاب سماه تغليق التعليق. الحافظ ابن حجر رحمه الله hizi hadith muallaq alizozitaja al-Imam al-Bukhari katika sahihi yake, yeye ametaja asanidi zake mausula katika kitabu alichokiita Taghliqu Ta'liq. Hizi muallaqati zote amezitaja katika kitabu chake hiki kwa asanidi zake, ay dhakara al-asanida allati allaqaha al-Bukhari wa lam yadhkurha. Al-Hafidh Ibn Hajar amezitaja hizi asanid ambazo al-Imam al-Bukhari hakuzitaja katika sahihi yake. Kwa hiyo Al-Hafidh Ibn Hajar ana kitabu amekiita Taghliqu Ta'liq, ametaja zote muallaqati al-Bukhari katika kitabu hiki, na ziko nyingi hizi hadith muallaq katika Bukhari, na hukumu yake ni sahihi. Muallaqatu al-Bukhari zilizokuja ala sabili al-jazmi hizi zote ni sahiha. عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال هذا من التعليق المجزوم به، hii ni katika taaliq ambayo imetiliwa, yani imehakikishwa. Tumesema muallaq, kuna muallaq majzumun bihi na muallaq ghairu majzumin bihi. Sasa hii ni katika majzumun bihi. Qala alhanifiyatu samha, ahabbu ad-din ila Allah alhanifiyatu samha. Alhanifia yani millata Ibrahim, dini anayoipenda sana Allah ni mila hii ya Ibrahim. Wasamha yani sahla, iliyo nyepesi.
Inna Ibrahima kana ummah qanitan lillah hanifan wa lam yaku minal mushrikin. Ibrahim alikuwa ni umma qanitan lillah, mwenye kumtii Allah, hanifan, hali ya kuacha dini zote kushikamana na dini hii ya Uislamu. Walam yaku minal mushrikin, hakuwa katika washirikina. Thumma qala ta'ala thumma awhayna ilayka anittabi' millata Ibrahima hanifa, kisha tukakupa wahi ewe Muhammad kwamba fuata dini ya Ibrahim hanifa, hali ya kushikamana na dini hii na kuachana na dini nyingine. Waqala ta'ala waman ahsanu dinan mimman aslama wajhahu lillah wa huwa muhsin wattaba'a millata Ibrahima hanifa. Qala falhanifu huwa almuqbilu ala Allah, ni yule mwenye kumwelekea Allah, almu'ridhu amma siwahu, mwenye kuachana na visivyokuwa yeye. Fa Ibrahimu alayhi salam kana muqbilan ala Allah mu'ridan amma siwahu min alkhalqi. Ibrahimu alayhi salam alikuwa ni mwenye kumwelekea Allah hali ya kuachana na vyote visivyokuwa yeye katika viumbe. Walhanifia millatu Ibrahima alayhi salam, alhanifia ni milla na dini ya Ibrahim alayhi salam, wa hiya millatu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na hiyo ndiyo dini ya Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima wama kana minal mushrikin. Aya nyingi zilizoelezea hiyo hanif, milla ya Ibrahim alayhi salam, na ndiyo milla ya Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hakuwa Ibrahim ni Myahudi wala hakuwa ni Mnasrani, hakuwa ni Mkristo, lakin kana hanifan muslima, alikuwa ni mwenye kumwelekea Allah, ni Muislamu na hakuwa katika washirikina. Qala Sheikh Al-Fawzan, al-Yahudu idda'u anna Ibrahima yahudiyun, Mayahudi walidai kwamba Ibrahim ni Myahudi, ma anna at-Taurata ma unzilat illa min ba'dihi, pamoja na kwamba Taurati haikuteremshwa isipokuwa baada yake. Faqad unzilat ala Musa alayhi salam wa bainahu wa baina Ibrahima muddatun tawila, baina Nabii Musa na Ibrahim ni muda mrefu. Lakini hivyo hivyo Mayahudi walidai kwamba Ibrahim ni Myahudi. Ndio Allah anawafanyia raddi, akasema ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima wama kana min almushrikin. Wakadhalika an-nasara qalu inna Ibrahima kana nasraniyan, Wakristo nao walisema Ibrahim ni nasrani, ni Mkristo. Wama jaat alyahudiya wan-nasraniya illa min ba'dihi, haukuja Uyahudi na Ukristo isipokuwa baada yake Nabii Ibrahim. Fallahu subhanahu wa ta'ala radda alayhim, radda ala man? Ala alyahudi wan-nasara fi hadhihi al-aya, ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima wama kana min almushrikin. Falhanifiyya millatu Ibrahim alayhi salatu wassalam, wa hiya ahabbu al-adyani ila Allah, hii ndiyo dini anayoipenda sana Allah. Fadalla ala anna al-islama huwa ahabbu al-adyani ila Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hii athari hii inafahamisha kwamba Uislamu ndiyo dini anayoipenda sana Allah subhanahu wa ta'ala. Tayib. وعن أبي بن كعب رضي الله عنه قال: عليكم بالسبيل والسنة فإنه ليس من عبد على سبيل وسنة ذكر الله ففاضت عيناه من خشية الله فتمسه النار. Jilazimisheni na njia iliyo sahihi na sunna, kwani hakuna mtu yoyote aliye juu ya njia iliyo sahihi na aliye juu ya sunna halafu akamtaja Allah, fafadhat ainahu min khashyati llah, macho yake yakatoa machozi kwa ajili ya kumwogopa Allah, fatamassahu nnaru, halafu moto ukampata mtu huyo. Hakuna mtu yoyote ambaye yuko juu ya njia iliyo sahihi na sunna aliyemtaja Allah, fafadhat ainahu min khashyati llah, macho yake yakatoa machozi kwa ajili ya kumwogopa Allah, halafu fatamassahu nnar, mtu huyo akapatwa na moto. Ni kwamba moto haumpati mtu huyo, moto haumpati mtu ambaye yuko katika njia iliyo sawasawa na yuko katika sunna, akamtaja Allah faragha, halafu macho yake akatoa machozi kwa ajili ya kumwogopa Allah, mtu huyo moto hautampata. Walaysa min abdin ala sabilin wa sunna, wala hakuna mtu yoyote aliye juu ya njia iliyo sahihi na sunna, dhakara arrahmana, aliyemtaja Allah, faqsha'arra jilduhu min makhafati llah, ngozi yake ikatetemeka kwa ajili ya kumwogopa Allah, illa kana kamathali shajaratin yabisa waraquha, isipokuwa huwa ni kama mti ambao majani yake yamekauka, illa tahatat anhu dhunubuhu, isipokuwa madhambi yake yanaporomoka mtu huyo, kama tahata an hadhihi shajarati waraquha, kama majani ya mti huu yanavyoanguka. Madhambi yake mtu huyo yanaanguka na kuondoka kama yanavyoanguka majani ya mti huu ambayo ni makavu. Illa kana kamathali shajaratin yabisa waraquha, isipokuwa mtu huyo ni kama mfano wa mti yaliyokauka majani yake. Illa tahatat anhu dhunubuhu, isipokuwa huanguka kwake madhambi yake. Kama tahatta an hadhihi shajarati waraquha, kama majani ya mti huu yanavyoanguka. Wa inna iktisadan fi sunnah khairun min ijtihadin fi khilafi sabilillah wa sunnatihi. Anaendelea Ubay ibn Ka'b radhiyallahu anhu anasema iktisad katika sunna, kufanya kati na kati katika sunna ni bora kuliko kujitahidi katika kinyume cha njia ya Allah na sunna zake. Wa inna iktisadan fi sunna khairun min ijtihadin fi khilafi sabilillahi wa sunnatihi, hakika iktisad, kufanya kati na kati katika sunna ni bora kuliko kujitahidi katika kinyume cha njia ya Allah na sunna zake. Fandhuru a'malakum, angalieni amali zenu. Fa in kanat ijtihadan au iktisadan an takuna ala minhaji al-anbiya'i wa sunnatihim, angalieni amali zenu zikiwa ni ijtihad au ni iktisad, kati na kati, jitahidini ziwe amali zenu juu ya minhaji al-anbiya, mpango na mfumo wa mitume, wa sunnatihim, na sunna zao. Jitahidini kuwa hizo amali zenu ziko katika minhaji al-anbiya wa sunnatihim, na sunna zao.
يقول الشيخ الفوزان حفظه الله في شرحه على هذا الأثر، قال: هذا الأثر عن أبي بن كعب في فضل الإسلام. Athari hii inatokana na Ubay ibn Ka'b as-sahabi al-jalil kuelezea fadla za Uislamu. Yaqulu inna al-insana idha kana ala sabilin sahih wa ala sunnatin thabita ani an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, mtu akiwa juu ya njia iliyo sahihi na akiwa juu ya sunna thabita ani an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, fahadha idha baka min khashyati llah fa innaha la tamassuhu an-nar, mtu huyu akilia kwa ajili ya kumwogopa Allah, basi moto hautampata mtu huyu. Liannahu khashiya Allah subhanahu wa ta'ala wa huwa ala sabilin wa sunna, kwa sababu huyu amemwogopa Allah subhanahu wa ta'ala na hali yuko katika njia sahihi na sunna, ay ala tariqin sahih, yuko katika njia iliyo sahihi. Amma law khashiya Allah wa huwa ala ghairi sunna, ay ala bid'a, fahadha la yanfa'uhu bukauhu wala khushu'uhu wala khashyatuhu. Ama lau mtu alimwogopa Allah na hali hayuko katika sunna bali yuko katika bid'a, huyu la yanfa'uhu bukauhu, kulia kwake hakutamnufaisha wala unyenyekevu wake wala kuogopa kwake, kwa sababu hayuko ala sabilin wa sunna. Amma law khashiya Allah wa huwa ala ghairi sunna ay ala bid'a, fahadha la yanfa'uhu bukauhu wala khushu'uhu wala khashyatuhu. Huyu ni kwamba kulia kwake hakutamnufaisha wala unyenyekevu wake wala kuogopa kwake. Wa kathiru minan nasara yabkun, wengi katika Wakristo wanalia, wayakhshaun, na wananyenyekea, lakinnahum ala ghairi huda, lakini wao wako katika isiyokuwa mwongozo wa haki, bal ala dhalal, bali wako katika upotevu. Wa kathiru min alquburiyin walmubtadi'a yabkuna bukaan shadida, wengi katika wanaoabudu makaburi na wazushi pia wanalia vilio vikubwa. Walakin la yujaruna ala hadha albuka, lakini hawalipi thawabu kwa kilio hiki. Wala yanfauhum inda Allah, wala kilio chao hakitawanufaisha kwa Allah. Limadha? Liannahum laysu ala sunna, sababu wao hawako katika sunna, wako katika bid'a. Wao wako katika bid'a, na hii ina sharti, kwa sharti mtu awe ala sabilin wa sunna. Sasa hawa hawako katika sunna, wako katika bid'a. Kwa hiyo vilio vyao hivyo havitawanufaisha, liannahum laysu ala sunna. Falaysat alibratu an yabkiya alinsanu wa yakhsha, wa innama alibratu bima huwa alayhi. Sio mazingatio mtu kulia na kufanya unyenyekevu na kuogopa, si hivyo. Mazingatio ni ile hali alionayo, ile njia alionayo. Je, ni njia sahihi? Yuko katika sunna? Ndiyo mazingatio, sio mujarradi wa kulia. Kwa hiyo hao wanaolia kuburiyin na mubtadia, vilio vyao havitawanufaisha lolote. Hata mtu akilia pipa zima, machozi pipa zima, lakini maadamu katika bid'a, kilio hicho na machozi hayo hayatamfaa lolote, sababu hayuko katika sabil wa sunna. Thumma qala Ubay ibn Ka'b fi akhir al-kalima, inna iqtisadan fi sunnah khairun min ijtihadin fi khilafi sabilillahi wa sunnatihi. Kufanya kati na kati katika sunna ni bora kuliko kujitahidi katika kinyume cha njia ya Allah na sunna zake. Mtu akiwa anafuata sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni bora kuliko mtu kujitahidi kuleta mambo ya bid'a, akajitahidi akaleta uzushi, kavumbua bid'a. Inna iqtisadan fi sunnah khairun min ijtihadin fi khilafi sabilillahi wa sunnatihi. Mtu anajitahidi na afikiria kuanzisha bid'a, badala ya kutekeleza sunna, yeye afanye jitihadi ya kuzusha bid'a. Inna iqtisadan fi sunnah khairun min ijtihadin fi khilafi sabilillah wa sunnatihi. Yaqulu Sheikh hafidhahullah, hadha kalamun adhim, haya ni maneno makubwa. Falamalu lyasiru wa huwa ala sunnah fihi khairun kathir, amali ndogo na hali ya amali hiyo iko juu ya sunna, hiyo ina kheri nyingi. Falamalu lyasiru wa huwa ala sunna fihi khairun kathir, amali ndogo na hali ya amali hiyo iko juu ya sunna, ndani yake kuna kheri nyingi. Amma lijtihadu lkathiru wa huwa ala bid'a fahadha la yanfa'u sahibahu walau ijtahada al-laila wan-nahar. Ama kujitahidi kwingi na hali juu iko juu ya bid'a, ijtihadi yake, ijtihadi hii haitamfaa mwenye jitihadi hiyo hata kama ajitahidi usiku na mchana, kwa sababu hayuko katika sunna, yuko katika bid'a. Amma alijtihadu alkathiru wa huwa ala bid'a fahadha la yanfa'u sahibahu walau ijtahada al-laila wan-nahar li'annahu ala ghairi tariqi sunna. Hata kama akijitahidi usiku na mchana, usiku hakulala, mchana hakutoka, yuko nyumbani tu anafanya bid'a zake na kujitahidi na mambo ya bid'a, haitamnufaisha huyo, kwa sababu hayuko katika njia ya sunna. Falaysat al-ibratu bikathrati al-amal wala bikathrati al-bukaa, wa innama al-ibra fi at-tariqi alladhi alayhi al-insan. Si mazingatio kwa wingi wa amal wala kwa wingi wa kulia, isipokuwa mazingatio ni katika ile njia aliyoko yule mtu, yuko katika njia ya haki. Alibratu biittiba'i alkitabi wassunnah walau kana alamalu qalila, mazingatio ni katika kufuata Qur'ani na hadithi hata kama amali ni kidogo. Alibra biittiba'i alkitabi wassunnah walau kana alamalu qalila, mazingatio ni kufuata Qur'ani na hadithi hata kama amali ni kidogo. Fahadha yakunu ala khairin kathir wa ala sabili najah, hii inakuwa juu ya kheri nyingi na juu ya njia ya kufaulu. Wa bukauhu wa khushu'uhu wa khashyatuhu takunu najatan lahu minan nar, kulia kwake mtu huyu, unyenyekevu wake, kuogopa kwake kunakuwa ni kufaulu kwake na moto, kuokoka na moto. Kwa hiyo mazingatio si kulia, mazingatio si kuogopa, mazingatio ni kuwa mtu katika kitabu na sunna. Kwa hiyo akilia huyu ndiyo kulia kwake kunazingatiwa na kuna ajiri kubwa. Akiogopa mtu huyu ndiyo kuogopa kwake kunamnufaisha na kunakuwa na ajiri kubwa. وورد في الحديث الصحيح حسنه الشيخ الألباني في صحيح الترمذي قال صلى الله عليه وسلم: عينان لا تمسهما النار، عينان لا تمسهما النار، عين بكت من خشية الله، وعين باتت تحرس في سبيل الله. عين بكت من خشية الله, macho yaliyolia kwa ajili ya kumwogopa Allah.
Wa ainun batat tahrusu fi sabilillah, macho yaliyolala kwa kuwalinda Waislamu katika njia ya Allah, wale mujahidin ambao wako macho hawalali kwa ajili ya kuwalinda wenzao. Ainun batat tahrusu min khashyati llah. Kwa hiyo huyo anayelia min khashyati llah la budda an yakuna ala tariqin ala sabilin wa sunnah. Alibratu bilkitabi wassunna la bikathrati lbukaa. Kwa hiyo mazingatio si kwa wingi wa kulia, mazingatio ni kuwa mtu ala sabilin sahihin wa sunna. Wa an Abi Darda radiyallahu anhu qala ya habadha nawmu al-akyasi wa iftaruhum kayfa yaibuna sahara al-hamqa wa sawmahum mithqalu dharratin min burrin ma'a taqwa wa yaqinin a'zamu wa afdalu wa arjahu min ibadati al-mughtarrin. Abu Darda radiyallahu anhu يقول يا حبذا نوم الأكياس وإفطارهم, yani furaha kwa kulala kwa wale watu wenye akili wenye kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, wa iftaruhum, na kufungua kwao, kutofunga kwao. Furaha ni ya usingizi wa watu wenye akili wenye kumjua Allah. Wa iftaruhum, na kufungua kwao bila kufunga pia ni furaha kwao. Kaifa yaibuna sahara alhamqa wa saumahum, vipi wanatia aibu kukesha kwa watu wapumbavu na kufunga kwao. Mithqalu dharratin min burrin ma'a taqwa wa yaqinin a'zamu wa afdalu wa arjahu min ibadati almughtarrin. Wizani wa dharra wa bur wa ngano pamoja na takwa na yaqin, wizani wake ni mkubwa na ni bora zaidi na una nguvu zaidi kuliko ibada ya mughtarrin, wenye kughurika. Yakulu Sheikh Al-Fauzan akisherehesha athari hii, yaqul athar Abi Darda yushbihu athara Ubay ibn Ka'b fi ma'nahu tamaman. Athari hii ya Abi Darda inafanana na athari hii ya Ubay ibn Ka'b tuliyosoma sasa hivi katika maana yake tamaman, kamili kwa kamili. Maanahu anna sahiba al-aqidati sahiha, mwenye aqida sahiha, wa in kana naiman, hata kama ni mwenye kulala, fahuwa khairun min sahibi al-aqidati al-fasida wa in kana qa'iman yusalli an-nafila. Mwenye aqida sahiha hata kama ni mwenye kulala ni bora kuliko mwenye aqida mbaya hata kama ni mwenye kufanya ibada za usiku, yusalli nafila, anasali sala za sunna. Yule aliyelala ambaye ana aqida sahiha ni bora kuliko huyu ambaye anafanya ibada za usiku na hayuko katika aqida sahiha, yuko katika aqida mbaya. Wazi. Wasahibu sunna fi naumihi wa fi iftarihi huwa ala khair. Mtu wa sunna katika kulala kwake bila kufanya ibada za usiku, katika kufungua kwake bila kufunga mchana somo za sunna, huyu yuko katika khairi. Wasahibu sunna fi naumihi wa fi iftarihi huwa ala khair. Wasahibu albid'a fi saharihi wa fi saumihi huwa ala shar. Na mtu wa bid'a katika kukesha kwake usiku na katika kufunga kwake saumu za sunna mchana, huyu yuko katika shari. Wazi? Aiwa. Wasahibu albid'a, jitu la bid'a, fi sahrihi, katika kukesha kwake usiku, Wa fi saumihi, na kufunga kwake mchana saumu za sunna, huwa ala shar liannahu yasiru ala ghairi huda, sababu huyu anakwenda juu ya isiyokuwa mwongozo wa haki, huyu anakwenda ala ghairi huda. Wazi. Walibratu bil walibratu biittiba'i alkitabi wassunna. Sasa huyu hayuko katika sunna, hayuko katika mwongozo wa kitabu na sunna. Kwa hiyo kukesha kwake huko na kufanya ibada za usiku ni bure. Mafhumu hadha? Walidhalika qal hadha al-athar yushbihu athara Ubay ibn Ka'b fi maanahu tamaman. Na hii ndiyo haki. Haya ni maneno ya masahabi, maneno ya masahaba haya, nafahamu maneno ya masahaba haya ni haq. Qawlu sahabi hujja idha lam yukhalaf au idha lam yukhalif nassa. Maneno ya masahaba ni hujja yasipopingwa na sahabi mwingine au yasipokhalif nas ya aya au hadithi. Kwa hiyo maneno haya ni hujja, si maneno ya ushabiki kwamba tutasema sisi, maneno ya masahaba. Basi wapo watu wa bid'a hawa wanaofanya ibada hizo za usiku, hawapo pia. Watu wa bid'a hawana ibada za usiku, wao ibada zao ni maulidi tu na burda. Watu wa bid'a si rahisi kufuata sunna za kuswali sala za usiku, witri nini, sio rahisi. Hii ataka watu wa sunna, lakini watu wa bid'a hawana mambo hayo. Ibada yao kubwa wao ni maulidi, mpaka katika haji pia kule Arafa sijini Mina wanafanya maulidi. Unaona? Allah, subhanallah. Ndio maana tunatakiwa tumshukuru Allah mara kwa mara, alhamdulillah ala alislami wassunna. Alhamdulillah ala alislami wassunna. Lazima mtu amshukuru Allah mara kwa mara kwa kusema hivyo, sababu hawa wako katika Uislamu, si makafiri hawa, lakini katika sunna hawamo. Babu dukhuli fil Islam. Wa qawlu Allah ta'ala wa man yabtaghi ghayra al-islam dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, na mwenye kutaka dini isiyokuwa ya Uislamu, falan yuqbala minhu, haitakubaliwa kwake dini hiyo, wa huwa fil akhirati minal khasirin, na mtu huyo huko akhira ni katika wenye kupata hasara. Wa qawluhu ta'ala inna ad-dina 'inda Allahi al-islam, dini kwa Allah ni Uislamu peke yake. Qala radiyallahu anhu babu ad-dukhuli fil islam, huu ni mlango wa kuingia katika Uislamu. يقول شيخ الفوزان حفظه الله لما ذكر فضل الإسلام ذكر الترغيب في الدخول فيه. شيخ الإسلام baada ya kutaja fadhila za Uislamu halafu akataja at-targhib, kupendekesha katika kuingia katika Uislamu. Falislam alladhi hadhihi mazayahu wa hadhihi fadailuhu la yaliqu bi'aqilin an yarfudhahu wa alla yadkhula fihi idha kana yuridu an-najata li nafsihi. Uislamu huu ambao hizi ndiyo sifa zake, wa hadhihi fadailuhu, na hizi ndiyo fadhila zake, la yaliqu biaqilin an yarfudhahu, haifanani kwa mtu mwenye akili kuukataa huu Uislamu, wa alla yadkhula fihi, na kutoingia katika Uislamu. Mwenye akili, la yaliqu biaqil an yarfudhahu wa alla yadkhula fihi, haifanani kwa mwenye akili kuukataa Uislamu na kutoingia ndani yake.
Idha kana yuridu najata linafsihi, akiwa anataka uokofu kwa nafsi yake, akiwa anataka kuiokoa nafsi yake. Waman yabtaghi ghaira alislami dina falan yuqbala minhu. Qala falladhina yaqulun innahum ala din wa innahum ya'rifuna Allah wa ya'buduna Allah min alyahudi wan nasara wa ya'bawna ad-dukhula fil islam laysu ala din. Wale wanaosema kwamba wao wako juu ya dini na kwamba wao wanamjua Allah, wayabuduna Allah, na wanamwabudu Allah, min alyahudi wan nasara, ambao ni mayahudi na manasara, wayabauna ad-dukhula fil islam, na wanakataa kuingia katika Uislamu, laisu ala din, hawa hawako katika dini yoyote. Liannahum ala dinin mansukhin, sababu wao wako juu ya dini iliyofutwa. Intaha al-amalu bihi, matumizi yake yamemalizika dini zao. Ha? Dini zao zime expire. Hamjafahamu? Liannahum ala dinin mansukhin intaha al-amalu bihi fala yufiduhum shay'a, la yufiduhum illa ad-dukhulu fil islam. Hizo dini zao haziwafidishi lolote, hakuna linalowafidisha na kuwapa faida isipokuwa kuingia katika Uislamu. Baada ya kuja Mtume sallallahu alaihi wasallam, dini zote zilinasikhiwa, sheria zote zilinasikhiwa, ikabaki dini hii ya Muhammad na sheria hii ya Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Faqad qala sallallahu alayhi wasallam, walladhi nafsu Muhammadin biyadihi la yasma'u bi ahadun min hadhihi al-umma yahudiyun wala nasraniyun thumma yamutu wa lam yu'min billadhi ursiltu bihi illa kana min ashabin nar. Mtume sallam anasema, naapa kwa ambaye nafsi ya Muhammad iko katika mkono wake, la yasma'u bi ahadun min hadhihi al-umma, hanisikii mimi yoyote katika ummati huu, yahudiyun, iwe ni myahudi, wala nasraniyun, wala mkristo, thumma yamutu walam yu'min billadhi ursiltu bihi, kisha akafa huyo na hakuamini hili nililotumilizwa, illa kana min ashabi nar, isipokuwa mtu huyo huwa katika watu wa motoni. Kama hakuniamini mimi yoyote katika ummati huu, awe ni Myahudi au Mkristo, akafa hajaniamini mimi, illa kana min ashabi nar, isipokuwa huwa huyo ni katika watu wa motoni. Waqala alayhi salatu wassalam, kullu ummati yadkhuluna aljanna illa man aba, ummati wangu wote wataingia peponi isipokuwa aliyekataa. Qalu waman yaba ya Rasul Allah, nani atakayekataa ya Rasul Allah? Qala man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba, mwenye kunitii mimi ataingia peponi na mwenye kuniasi ndiyo amekataa kuingia peponi. Wazi eh? Kwa hiyo hizi dini, dini ya Uyahudi, dini ya Ukristo zilikuwapo, hakuna shaka kwamba zilikuwa ni dini za mbinguni za haki, lakini halafu zikanasikhiwa. Hakuna tena Uyahudi sasa hivi wala hakuna Ukristo, ni Uislamu moja kwa moja sasa hivi mpaka kiyama. Zile dini zile ni mansukha, zimefutwa. Wa qawluhu ta'ala, inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam, dini kwa Allah ni Uislamu peke yake. Amma ghairuhu falaysa dinan 'inda Allah, ama isiyo kwa Uislamu si dini kwa Allah. Li'annahu Baada majii lislam lam yabqa dinun yaqbaluhu Allahu subhanahu wa ta'ala min ibadihi, sababu baada ya kuja Uislamu haikubakia dini yoyote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ataikubali kwa waja wake. Lianna al-insana abdun wal abdu yuti'u rabbahu azza wa jalla fima amarahu bihi, mtu ni abd na abdi anamtii Mola wake azza wa jalla katika anayomwamrisha. Wallahu amaraka an tadkhula fil islam, Allah amekuamrisha anta ya abdallah uingie katika Uislam. Fayajibu alayka dukhulu fil islam ta'atan lillahi azza wa jalla, kwa ni wajibu kwako kuingia katika Uislamu kwa ajili ya kumtii Allah azza wa jalla. Lianna alwajiba ittiba'u al-amri la ittiba'u al-hawa, sababu wajibu ni kufuata amri, si kufuata hawa za nafsi. Qala fahadha Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu عندما قبل الحجر الأسود قال والله إني لأعلم أنك حجر لا تضر ولا تنفع ولولا أني رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقبلك ما قبلتك. Umar bin Khattab wakati alipolishumu Hajar al-Aswad akasema maneno haya, na hapa kwa Allah, mimi najua kwamba wewe ni jiwe. Yukhatibu al-Hajar al-Aswad, mimi najua kwamba wewe ni jiwe, hudhuru wala hunufaishi, na lau mimi sikumuona mtume wa Allah anakushumu nisiye kushumu. Idhan fataqbilu al-hajar laysa ibadatan lilhajar, ile kushumu Hajar al-Aswad si kuliabudu lile jiwe jeusi katika al-Kaaba, wa innama huwa ibadatun lillahi ta'ala, ni kumwabudu Allah azza wa jalla. Kadhalika watawafu bilkaaba laysa ibadatan lilkaaba, kufanya tawafu pale katika al-Kaaba si kuiabudu ile al-Kaaba, wa innama huwa imtithalun liamri llahi azza wa jalla wa ibadatun lahu, hii ni kufuata amri ya Allah azza wa jalla na ni kumwabudu Allah. Thumma liyaqdu tafathahum waliyufu nudhurahum waliyatawafu bilbaiti alatiq, amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa si kuabudu al-Kaaba, ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Fashanu yaduru maa amri llahi wa shar'ihi wala i'tirada fi dhalik ala dhalik. Kwa jambo lenyewe linazunguka pamoja na amri ya Allah na sheria zake, na hakuna kupinga katika hilo, hakuna kupinga amri ya Allah na sheria zake. Faqad i'tarada Iblisu ala amri llah fakana masiruhu at-tarda wal-ib'ada wal-la'nata wal-ghadab wal-iyadhu billah. Iblisi alipinga amri ya Allah alipoambiwa msujudie Adam sujuda tahiyya, akapinga. Kwa hiyo i'tarada Iblisu ala amri llah fakana masiruhu at-tarda wal-ib'ada wal-la'nata wal-ghadab, ikawa mwisho wake ni kufukuzwa na kuwekwa mbali na pepo na kulaaniwa na kupata ghadhabu ya Allah wal-iyadhu billah. Kwa hiyo ibada ni kwamba anaabudiwa Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna anayeabudu Hajar al-Aswad, hakuna anayeabudu al-Kaaba. Waislamu wote wanamwabudu Allah azza wa jal, la sharika lah. Wa qawluhu ta'ala wa anna hadha sirati mustaqima fattabi'uhu wa la tattabi'u as-subula fatafarraqa bikum an sabilihi, na kwamba hii ni njia yangu mustaqiman, hali ya kuwa ni njia iliyonyooka, fattabi'uhu, ifuateni, wala tattabi'u subul, Msifuate njia nyingine, fatafarraqa bikum an sabili, zikakufarikisheni na njia hii ya Allah. Qala Mujahid, as-subul albid'u washubuhat, wala tattabi'u subul, msifuate njia nyingine. Mujahid anafasiri subul, qal albid'u washubuhat, msifuate uzushi na shubuhat. يقول الشيخ الفوزان حفظه الله: وأن هذا صراطي مستقيما، الصراط هو الطريق، kwamba hii ni njia yangu iliyonyooka. Walmuradu bihi huna alislam, muradi wake huna watariq ni Uislamu. Fahuwa siratu llahi azza wa jalla, Uislamu ni njia ya Allah azza wa jalla. Wa huwa mustaqimun laysa fihi iwijajun wala inhiraf, na njia yake ni yenye kunyooka, haina iwijaj, kupindapinda na kombo, wala haina inhiraf. Wa innama huwa mu'tadil la ifrata wala tafrit, ni njia iliyo sawa kati na kati, hakuna ifrat, kupetuka mpaka, wala tafrit, wala hakuna uzembe. La ifrata wala tafrit. Alifrat huwa alghulu والتفريط هو التقصير. Kwa hiyo njia iliyo kati na kati, la ifrata wala tafrit. Fattabi'uhu, ifuateni njia hii ya Allah. Ay la tattabi'u dinan ghaira hadha ad-din, msifuate dini nyingine isiyokuwa dini hii ya Uislamu. Wala tattabi'u sunnatan ghaira sunnati rasuli sallallahu alaihi wasallam, wala msifuate sunna isipokuwa sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa inna hadha sirati wa huwa sabili, hii ndiyo njia yangu. Wala tattabi'u subul, na msifuate njia nyingine. Fatafarraqa bikum an sabili, zikakufarikisheni na njia yake. Qala Sheikh hafidhahullah, ta'ammal sabilullahi wahida wa siratun wahid, njia ya Allah ni moja peke yake na ni sirat wahid. Wa amma ghairu sabilillahi fahiya subulun kathira, na ama isiyokuwa hii njia ya Allah, hizo ni njia nyingi. Ndio maana akasema wala tattabi'u subul, ni njia nyingi hizo. Hubbul ahwa, kupenda hawa za nafsi, wa hubbu shahawat, na kupenda shahawat. Kullu lahu tariqun, kullu lahu sabil, kullu lahu madhhab, kila moja hiyo ina njia na kila moja ina madhehebu. Wanihaya alkhasara, hatimaye ni hasara. Njia hizo nyingine hizo nyingi za bid'a na shubuhat, mwisho wake ni hasara, kama ilivyo katika hadithi ya Ibn Mas'ud aliposema khatta lana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khattan mustaqima, Mtume alitupigia mstari ulio sawa kwa sawa. Halafu akasema hadha sirati, hii ndiyo njia yangu. Akasoma aya hii, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu. Kisha akapiga mistari mingine kando ya upande wa kulia na kushoto mingi, akasema hadhihi subul wa ala kulli sabilin shaytanun yad'u ilayhi, kila njia katika hizi nyingine hizi ni shaitan, kuna shaitan analingania kwenye njia hizi. Wa ala ra'si kulli sabil shaitan yad'u ilayhi. Amma man sara ala hadha at-tariq alwahid, ama aliyekwenda juu ya hii njia moja, fa innahu yanju inda Allahi subhanahu wa ta'ala, huyu ataokoka kwa Allah azza wa jal. Fahadha fihi al-amru bisuluki sabilillah, Katika hili kuna kuamrishwa kufuata hii njia ya Allah, wa tarki ma siwahu, na kuacha njia nyingine isiyokuwa hiyo, minan nihal, katika mila nyingine, walbida, na uzushi, walmadhahibi walfiraq, fakulluha tuaddi ila alhalak, zote hizi zinapelekea maangamivu. Qala Mujahid, as-subul albid'u washubuhat, wala tattabi'u as-subul, yani la tattabi'u albid'a washubuhat. Albid'a washubuhat hiya min as-subul allati tatafarraqu bi ashabiha. Albid'a na shubuhat ndio katika hizi njia ambazo zinawafarikisha wenyewe. Kullu hizbin bima ladayhim farihun. Wa hadha min tamami al-uquba, hii ni katika ukamilifu wa adhabu. Anna al-insana yafrahu bil batil, mtu anafurahikia batil. Fa idha fariha bil batil falan yatrukahu, mtu akifurahikia batil hata iwacha hiyo batil. Amma alladhi yasiru ala batil wa lam yafrah bihi, ama yule anayekwenda juu ya batil na haifurahikii, fahadha rubbama yabhathu anil haqi wa yahtaji ilayhi, huyu huenda akatafuta haki na akapata mwongozo wa haki. Kwa hao wanaofurahi mambo ya bid'a na mambo ya uhizbia na wanafurahikia bid'a zao na uhizbia wao, hawa wanafurahikia batil na hawataiacha. Lakini mtu ambaye yuko katika batil na hafurahiki kwa batili yake, huyu kuna tamaa ya kutafuta haki na kupata hidaya. Lakini idha sara muqtani'an wa fariha bil batil fahadha la yahtadi abada. Lakini mtu akienda katika batil akawa amekinai kwa batili yake na anafurahikia batil, huyu hapati mwongozo milele huyu. Unafahamu? Kwa hiyo ndio hao watu wa bid'a, mubtadi'a wanafurahikia batili zao, mahizbi wanafurahikia uhizbia wao, wako katika batil. Sasa vile wanafurahikia batili yao ni hatari sana, hawataacha batili zao. Halafu jambo la ajabu, hawa mahizbi ati wajiita ahlus sunna na wao. Sasa sunna gani mlionayo? Ajabu hao. Hawa ni watu wa bid'a moja kwa moja. Mahizbi ni watu wa bid'a, na alama yao kubwa ni kwamba wanachukia maulama wa sunna. Ushaona? Hizbiyun wanachukia maulama wa sunna, si Sheikh Al-Fauzan, si Sheikh Ibn Uthaymeen, si Sheikh Al-Albani, wote wanawachukia. Na wana vitabu vyao katika maktaba zao, wana vitabu vya Sheikh Albani, Sheikh Ibn Uthaymeen, Sheikh Al-Fauzan, lakini wanawachukia, hawataki hata kuwasikia. Kwa sababu gani? Yad'una ila salafiyya, wanalingania usalaf, kwa hiyo wanawachukia. Ushaona ujinga wao, wanafurahikia batil. Sasa watabaki katika batil ila almaut. Sisi tuwaombea hidayah, si kwamba tufurahi. Ni Waislamu, tuwaombea hidayah, lakini tunasema wasifurahikie batil. Huwezi kuwa mtu wa sunna kama wewe wamchukia Sheikh Al-Fauzan. Huwezi kuwa mtu wa sunna kama wamchukia Sheikh Al-Albani na wengine wote. Sasa mtu wa sunna vipi wewe? Alafu wajiita Ahlus Sunna wal Jamaa. Sisi nyinyi kina nani? Mahizbi wakubwa nyinyi. Wa an Aisha radhiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad, mwenye kuzusha katika dini yetu hii jambo ambalo halimo, fahuwa raddun, jambo hilo ni lenye kurudishwa, lenye kukataliwa. Akhrajahu. Wa fi lafdhin man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa radd, Mwenye kufanya amali ambayo haiko katika dini yetu, amali hiyo ni raddi, ni mardud, ni yenye kukataliwa. Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad, yani mardudan alayhi, ni yenye kukurudishwa, ni yenye kukataliwa. La yuqbalu inda Allah, haikubaliwi kwa Allah. Wa qawluhu man ahdatha fi amrina ay adafa ila ad-dini idafatan jadida lam ya'ti biha ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, mwenye kuongeza katika dini nyongeza mpya ambayo hakuileta Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Huyu ndio ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu, adafa ila ad-din idafatan jadida lam ya'ti biha ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, wa qala inna hadha khair, na akasema hii ni khairi. Naqulu lahu bal hadha batil, bal hadha shar, si khairi ni shari hiyo, bali hii ni batil. Lianna ad-dina kamil, sababu dini imekamilika. Ma turika shay'un mimma yuqarribu ila Allah wa yubaidu minan nar illa waqad buyyina lakum. Mtume anasema halikuacha jambo lolote katika mambo yanayomkurubisha mtu na kwa Allah na pepo na kumweka mbali na moto, isipokuwa yote vimeshabainishiwa. Sasa vipi wataleta haya mambo ya uzushi halafu waseme haya ni khair? Bali ni shar. Uzushi ni shari, si khairi. Uzushi ni batil, si haq. Lianna ad-dina kamil, kama qala jalla fi ula, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Fala tuqbalu fil islam al-idafat waz-ziyadat wal-istihsanat, hazikubali katika Uislamu nyongeza hizi na ziadati hizi na istihsanat, kwamba mtu akiona jambo ni zuri tu analiingiza. Sio hivyo Uislamu bwana. Uislamu ni itibaa, ni kufuata. Dini imeshakamilika, hatuna haja tena na mambo mengine. Ittabi'u wala tabtadi'u faqad kufitum. Ibn Mas'ud yaqul ittabi'u, fuateni, wala tabtadi'u, msizushe, faqad kufitum, mmeshatoshelezwa vitu vyote, ibada zote, kila kitu kiko kamili. Kwa hiyo hazikubaliwi hizi ziadat na bidaati zinazoongezwa, hizi hazikubaliwi katika dini. Lianna dina tawqifi, dini ni tawqifi, imeshawekwa, kila jambo limeshawekwa, sala, adhkar, kila jambo la kheri, kila amali njema tayari ni tawqifi, imeshawekwa. Mtu hana haki ya kuongeza katika dini, hana haki. Idhan albid'u kulluha laysat min alislam, kwa hiyo uzushi wote si katika Uislamu. Wa in kana ashabuha yataqarrabuna biha ila Allah wa yadhunnuna anna fiha ajra, lakinaha laysa fiha ajrun wala tuqarribu min Allah bal tub'idu an Allah azza wa jalla. Sema Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, bid'a zote laysat min alislam, si katika Uislamu. Hata kama watu wa bid'a wanajikurubisha kwa Allah kwa bid'a hizo, wanadhania kwamba wana thawabu katika bid'a hizo, lakinaha laysa fiha ajrun, lakini uzushi hauna malipo yoyote, hauna thawabu zozote. Wala tuqarribu min Allah, wala uzushi haumkurubishi mtu kwa Allah, bal tub'idu anillahi azza wa jal, bali uzushi unamweka mbali mtu na Allah azza wa jal. Kwa hiyo Waislamu wanatakiwa watahadhari na mambo ya uzushi, sababu yanawaweka mbali na Allah. Mtu anatakiwa ajikurubishe kwa Allah, wao wanajiepusha, wanajiweka mbali na Allah kwa kuwa uzushi wao.
Mambo ya kujikurubisha kwa Allah yameshawekwa, Mtume ameshatowekea kila jambo, kila jambo linalojikurubisha kwa Allah tayari limeshabainishwa kwetu. Kwa hiyo wanapoleta mambo mengine haya ni kwamba yanamweka mbali mtu. Walilbukhari an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kullu ummati yadkhuluna aljanna illa man aba, ummati wangu wote wataingia peponi isipokuwa aliyekataa. Qila man yaba, nani anayekataa? Qala man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba, anayenitii mimi ataingia peponi na anayeniasi mimi ndiyo amekataa kuingia peponi. Yaqulu Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, wa hadha fihi alhathu ala ad-dukhuli fil Islam. Hii nayo hadithi hii pia inakuhimiza watu kuingia katika Uislamu. Falladhi yuridu aljanna yadkhulu fil Islam, anayetaka pepo basi anaingia katika Uislamu. Walladhi la yuridu aljanna la yadkhulu fil Islam, na ambaye hataki pepo huyu haingii katika Uislamu. Bi an yattabi'a almadhahib alukhra wal adyan alukhra wa maaluhu ila an-nar, huyu asiyetaka kuingia katika Uislamu kwa kufuata madhehebu nyingine na dini nyingine, huyu makazi yake ni motoni. Falaisa liljannati tariqun illa alislam alladhi jaa bihi hadha ar-rasulu sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Pepo haina njia nyingine isipokuwa huu Uislamu aliyouleta mtume huyo sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa ma'lumun anna alladhi yatamassaku bilislam yalqa adha wa mashaqqatan minan nas, ni jambo linalojulikana kwamba yule anayeshikamana na Uislamu anakutana na maudhi wa mashaqqa fi minan nas, kutokana na watu, anakutana na maudhi na uzito mkubwa kwa watu. Lakin alaihi an yasbira, lakin ni juu yake asubiri. Maalumun anna alladhi yatamassaku bilislam, ni jambo linalojulikana kwamba anayeshikamana na Uislamu yalqa adha wa mashaqqatan minan nas, anakutana na maudhi na mambo mazito kutokana na watu. Lakin alaihi an yasbir, lakin analazimika huyu kusubiri. Wa hususan fi akhiri zaman idha kathuratil fitan, hasa hasa mwisho wa zama hizi zinapokithiri fitna. Falmutamassiku biddin yakunu kalqabidi ala aljamri, mwenye kushikamana na dini anakuwa ni kama mwenye kushika kaa la moto. Lishiddati ma yalqa fi sabili dhalik min almashaqqati wal adha, kwa ugumu anaokutana nayo katika njia hiyo ya Uislamu ambayo ni mashaka na maudhi. Kwa lazima Muislamu apate misukosuko, lazima apate changamoto, hasa hasa maduat. Lazima Muislamu asidhanie tu kwamba ataishi kirahisi rahisi, aingie peponi kirahisi rahisi. La, lazima akutane na changamoto nyingi na suubat na mashaqqat. Wazi eh? Idhan lishiddati ma yalqa fi sabili dhalik min almashaqqati wal adha. Hasiba nnasu, Allah anasema ahasiba nnasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Hivi wanadhania watu kuachwa tu bure bure kwamba sisi ni Waislamu na huku hawajapewa mitihani. Ni lazima mitihani duniani, lazima kuna mitihani, kuna fitan. Kwa hiyo alaihi an yasbir, ni lazima mtu asubiri. Subra tumewekiwa sisi viumbe.
Amma albid'a falaysa fiha ta'ab, ama uzushi hauna tabu, liannaha tuwafiqu alahwaa washubuhat washahawat, sababu bid'a zinawafiq ahwa, hawa za nafsi na shahawati za nafsi, yale matamanio ya nafsi, bid'a zinalingana na zinawafikiana na matamanio hayo. Walianna an-nasa la ya'tariduna alayhi, watu hawampingi huyo. Wasahibuha walau ta'iba fa innahu yataladhadh, mtu wa bid'a hata kama akipata tabu lakini anafurahika na kupata ladha kwa bid'a zake. Limadha? Lianna ash-shaytana yuzayinu lahu hadha ash-shay, shaitani anampambia pambia kitu hiki. Lakin maaluha ila an-nar, lakini mwishowe wa bid'a ni motoni. Lakin maaluha ila an-nar, lakini makazi na mwisho wa bid'a ni motoni. Kwa hiyo mtu anayeshikamana na Uislamu sahihi lazima apate misukosuko, lazima apate misukosuko, apate mitihani, kwa anatakiwa asubiri kwa mitihani hiyo. Wa ashaddu nnasi balaan al-anbiya thumma al-amthalu fal-amthal, watu waliokuwa na mitihani mikubwa zaidi, wa kwanza kabisa fi darajati al-ula ni mitume, kisha wale wanaofanana na hao, kisha wanaofanana na hao. Kwa misukosuko na mitihani ni lazima. Kwa lazima subra kwa kila Muislamu, lazima awe na subra, kama alivyosema Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, as-sabru min al-iman bimanzilati ar-ra's min al-jasad, as-sabru min al-iman bimanzilati ar-ra's min al-jasad. Thumma qala ala la imana liman la sabra lahu, hakuna imani kwa mtu asiye na subra. Kwa ni lazima kusubiri katika ibada, kusubiri katika talabul ilm, kutafuta ilmu kwa hitaji subra. Kila jambo lahitaji subra. Mume ahitaji subra kwa mke wake, mke pia ahitaji subra kwa mume wake. Kuna waume wengine sio, kuna waume wengine ni wanyanyasaji wa wake zao. Kwa hiyo kama mume alivyokuwa na subra, na mke pia anatakiwa awe na subra kwa mume wake. Mwanafunzi awe na subra. Subra katika kutafuta ilmu ni kitu cha lazima. Kuhifadhi kwatakiwa subra, mudhakara watakiwa subra, kila jambo. Lakini innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Allah subhanahu wa ta'ala anasema innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, wenye kusubiri wanakamilishiwa malipo yao bila kuhisabiwa. Kwa ni fadhila kubwa mtu akijipamba kwa sifa hii ya subra. Ni sifa waliokuwa nayo mitume alayhimus salatu wassalam, sifa ya subra. Wallahu alam.